Kaa chini. Tulia. Lete chini. Achia. Hatutaki makelele wala usumbufu. Saula kila kitu ulichokuwa nacho. Chukua. Kelele. Kaa chini. Kaa chini. Tulia. Oh, hii silver
Hiyo yenyewe hiyo.
Sasa hiyo.
Unasemaje?
Tulia. Tulia, acha kuongea kama unaongea na mmeo.
Mwanaume mimi niache jamani.
Umesikia? Sasa Nula.
Hii si habaya hii. Vipi kwanza ingieleni.
Chukua. Poa, achana naye.
Achana malaya. Au vipi?
Igoroka ya
Chekecha.
Nisameheni jamani.
Sanu.
Chekecha. Chekecha. Na hii habaya. Wenyewe tuna wachumba wanaovaa abaya.
Washamba shamba kama wale.
Moyo wangu unalia na mwanangu, moyo wangu unasononeka, moyo wangu unalia na mwanangu, machozi ya
Mjumbe. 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 Mjumbe, nimeibiwa.
Umeibiwa nini?
damu, mzimu wa mwanangu umekasirika.
Nimeibiwa mjumbe, cheni yangu, nimeibiwa simu yangu, mfuko nilibeba vitu vyangu vyote wamechukua.
Nani tena akubia?
Kuna wakaka wanakaga kule wale wauni wale wanaitwa 770.
Ah, 770. Watoto wa sura mpaka mavi. Kuna mtoto ana sura ngumu sana. Na wenyewe wale. Kuna mtoto kaua kuku hapa. Ana sura ngumu, kuku kamwangalia tu, alivyo sura yake kafa. Na yule mtoto naambia kila siku hii tabia mbaya ya kuwapiga piga watu na kuwaibia. Na mimi nasemaga kila siku, wananchi wote wasipende kukaa pale. Nyinyi mnaona wale wauni mnapita pita sana kile kichochoro. Sasa si kama kichochoro ama kule kwenye mgundi wao ule. Kwani mnapita?
Sasa mjumbe, hiyo tena mimi hiyo nani yangu hiyo mimi. Kosa langu mimi nimepita njia hii kabisa. Mimi hata sijapita kule.
Kia. Twende ndani kwanza. Twende tukaongee. Hao watoto shenzi sana. Mimi nitawafanyia kitu kibaya ambacho hawajawahi kufanyiwa.
Oh, kuna binadamu si watu, wamenifanya mimi vibaya.
Maelezo wala hatuongei tena na watu kama wale.
Binadamu hawana utu, wamenifanya mimi
Lakini one day moja tutakutana nao na tutajua cha kufanya.
Ndio kijinga hapa.
vibaya.
Mwanangu, inatakiwa tuwe na madili ya kwenda. Au vipi bwana?
Ndio nyinyi. Nisikilizeni. Mimi nimefanya ujinga, nyinyi mnafanya ujinga. Msikie nyinyi. Mimi nimefanya uni, wewe muuni wewe, wewe muuni katika wao wenyewe wauni. Sikiliza, mimi nimefanya uni, nyinyi mjafanya. Nyinyi mnafanya nyinyi. Mimi nimekula bange, mimi nimekula sigara, mimi nimekula shisha, mimi nimekula sukari. Ah, kumbe sukari tamu. Nimekula chumvi, nyinyi nini? Namna gani? Kama mimi mnaka vijiko, mimi nimeka mwiko.
Wewe mjomba, mbona unaongea sana wewe mjomba, unachalazia.
Mimi naongelea. Mimi naongea na watu. Sikilizeni, sikilizeni. Mimi mjumbe na najua na akili timamu na nachokifanya nakijua. Nini bwana wewe? Mnaongea nini bwana?
Unachalazia sana mjomba, unaongea sana mjomba.
Mnaongea sana. Chuma. Kanipiga chuma. Au ah, asante. Asante.
Pumbavu nini?
Binti yangu,
Abe baba.
napenda kukuhusia maneno haya.
Nakusikiliza baba.
Binti yangu, sisi ni binadamu na binadamu lazima tufate mienendo na maelekezo yote ya Mtume Muhammad
Ndio baba.
ambayo itatufanya tuwe safi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Ndio baba.
ili tuweze kuishi vizuri.
Ndio.
Hasa kwa wewe binti yangu, unapaswa kujitunza,
Ndio baba.
unapaswa kwenda madrasa kujifunza,
Ndio baba.
ili hata pale unapoenda kwa mmeo uwe mama bora, uwe mke bora,
Ndio baba.
sawa.
Nakuelewa baba.
Na kingine, makundi makundi ya wanawake ambao hawajalelewa katika maadili ya dini na imani, naomba ukae nao mbali.
Ndio baba. Ndio.
Wanaweza kukuharibia, wanaweza kukutia sumu,
Ndio.
wanaweza wakakufanya ukawa mwanamke wa ajabu,
Ndio baba.
wakaharibu stara yako. Sawa mwanangu,
Nakuelewa.
hilo naomba uliweke kichwani,
Ndio.
umeelewa?
Nimekuelewa babangu.
Basi huu ni muda wa madrasa, naomba uwahi. Sawa?
Basi baba, mimi nashukuru kwa yote ulioniambia, kwa kunilea katika maadili mema ya kidini. Nashukuru sana. Nitayatekeleza yote ulioniambia.
Nashukuru sana mwanangu kama umenisikia.
Ndio baba, nimekusikia.
Ah, basi naomba uwahi.
Sawa baba, mimi naondoka.
Mzimu wa mwanangu umekasirika. Mzimu wa mwanangu, mzimu unataka
Hii miti inachafua kweli nani uwani.
Odi hapa, odi, odi.
Karibu.
Habari yako mama?
Mzuri, habari za leo?
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Mama, mimi nimekuja.
Ehe, mwanangu.
Mama, mimi juzi nimekabwa. Nimekabwa juzi na Abdalla AKA wanamuita si Kinondo.
Mimi wewe Kinondo simjui. Abdalla.
Mwanao jina yake nani?
Mwanangu mimi Abdalla.
Basi ndio huyo huyo. Nimekabwa, kanichukulia silva yangu ya cheni, kanichukulia simu yangu na vitu vingine. Mimi hata sikufanya ajizi, nikaenda kwa mjumbe. Nikaenda kwa mjumbe. Kwa hiyo kwenda kwa mjumbe katika kuongea naye, mjumbe aliswala nalifuatilia. Lakini kaniambia naye si vibaya niende kwao. Nikaelekezwa, sijui wana kijiwe chao, sijui 770, sijui kitu gani. Hiyo unanielewa mama? Ndio unaelekezwa mpaka huku. Sasa mama yangu, nilichokifuata hapa kikubwa mimi sana sana vyote vyote, lakini nataka simu yangu. Cheni nitanunua, haina shida, bei ya kawaida tu, lakini simu ina namba kama unavyojua, na mgonjwa zina namba za wagonjwa wako Muhimbili. Lakini hata hivyo mume wangu mimi iko nje ya nchi, unanielewa? Siri sifanyi chochote bila kutumiwa hela katika hiyo simu. Hapa nilipo nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Mama, ndo nimekuja hapa kwako kuhusu vitu alivyonifanyia mwanao.
Mpaka hapa nakwambia pole mwanangu. Mimi Abdalla namjua. Abdalla mwanangu simfichi siri, ni mwizi. Hapa nachokuomba mamangu, nenda polisi tu. Nenda polisi. Huyo mjumbe anafuatilia sawa. Mjumbe atakuchelewesha, nenda polisi.
Kwa mantiki hiyo mama, unataka kuniambia kwamba wewe nimekuja kukuambia hili swala lakini huna yani kitu chochote cha kuniambia, labda kunishauri au kwamba uko pamoja na mimi, yani huna chochote hapo.
Msaada mama yangu mimi nitaupata wapi? Kwa sababu kama hiyo simu kashauza. Unaona? Laini katupa. Mpaka saizi atazipata wapi?
Sasa mama, sikiliza, umeniambia niende polisi, maana yake kwamba wewe huna msaada wowote na unataka kuniambia mama haleti kitu chochote hapa nyumbani kwako, haleti kitu chochote, yani haleti vitu ndani huko.
Aleti chochote. Aleti chochote zaidi ya viatu vyake na koti lake na suruali yake basi. Lakini zaidi ya hapo mimi sijui simu wala sijui vitu anavyoiba vinakaa wapi. Mimi sijui, labda wana kijiwe chako huko wanakoita sijui sijui 70 sijui 60.
Mamangu, basi inatosha, nashukuru. Sasa mama, sawa, naomba so, umeniruhusu, umesema niende hata polisi, kwa maana yake umeniruhusu kwamba wewe huna nani yote, lakini mimi chochote naweza kufanya.
Hivyo vingine mimi sifahamu. Wewe nenda tu popote pale.
Basi mama, haina shida hapo kwenye kufanya, nitajua mie kwenda polisi au kwenda wapi. Naenda. Asante mama, asante.
Karibu mwanangu.
Oh, kuna binadamu si watu wamenifanya mimi vibaya.
Pole. Abdalla mwanangu.
Binadamu hawana utu, wamenifanya mimi vibaya.
Ale samaki samaki. Ale samaki samaki samaki.
Siamini haya lilofanywa mimi, siamini haya nilofanywa.
Ale samaki samaki samaki. Ale samaki samaki samaki. Ale samaki samaki samaki. Samaki samaki samaki. Ale samaki samaki samaki. Ale samaki samaki. Ale samaki samaki. Samaki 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 halis kabisa. Ale samaki samaki. Ale samaki samaki. Ale leo. Assalamu alaikum. Samaki samaki mboga. Ah, mashallah. Ah, asante sana. Ale samaki samaki.
Mwanangu, cha Arusha usifanye mchezo.
Ah, achana nayo muziki. Kuna mtoto alijinyea.
Ah?
Alijinyea.
Ah, mjomba.
Oh, nitaka akashobokea.
Mjomba. Kweli eh. Cha Arusha kweli au?
Akajifanyia mbutai kamba njoni bwana.
Eh bwana.
Nimempa midude yule dogo alisahau. Eh?
Acha basi.
Yaani mimi mtoto. Kwanza mimi sifagiliaje vitu kama hivyo.
Ah.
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 Ai, mimi simuelewi.
Wewe mwanangu. Vipi?
Watu sisi tumezoea kukaa hapa.
Chumba huyo mzuri.
Unajua zile mwanangu.
Mdogo vipi? Mdogo.
Ndio.
Hapa hapa. Vipi mamdogo? Ha? Uenda wapi?
Huyu mkague huyu mjomba.
Hebu kwa tukufunua kwanza mamdogo.
Funua kwa najua.
Hebu kwanza. Wewe jike kweli wewe. Amchelewe.
Kitu chenyewe tula sasa mjomba nikuelekeze.
Kumbe mtoto mzuri. Anaivana.
Kutoka wapi?
Tulia basi mbona unataka kwa Leo vile.
Huyu unaye mapepe.
Kaa vipi mwachieni bwana?
Poa, tembea.
Tembea.
Una simu, una nini, chochote tembea.
Tembea. Kwa mwache. Watoto 2000 ya matatizo kishenzi.
Oh, kuna binadamu si watu, wamenifanya mimi vibaya. Binadamu hawana utu, wamenifanya mimi vibaya.
Baba,
Nini mwanangu?
huko
Siamini haya lilofanya.
Uko wapi?
barabarani
Kuna nini kimekukuta?
wamenitishia, huko barabarani wamenitishia na visu.
Hawajakuumiza?
Hamna, wamenitishia na visu wakanifunua.
Subhana. Mwanangu, mwanangu, naomba unisikilize.
Ndio baba.
Sawa? Maadamu hajakuumiza, nakuomba usitoke peke yako.
Baba.
Sawa? Na usipite sehemu ambazo zimekaa kimya na zina watu wa namna hiyo. Sawa mwanangu? Sawa.
Ndio baba, nimekuelewa.
Naomba ujilinde. Sawa? Pole sana mwanangu.
Asante.
Haya, wa Abdalla. Abdalla. Ehe, nasikia mlango kwe. Haya, safari tena kwenda kufanya kukaba.
Mambo kuiba tena mama amekujaje tena mambo kuiba.
Ndio. Nishaletewa kesi kibao. Mara umekaba, mara umeiba, vipi kwa? Yaani ni
Mama, bi mkubwa mama sikiliza. Kila siku nakwambia au sio? Watu wanaojifanya kuleta letea si makesi sijui ni waongo. Mimi sio mkabaji, sio mwizi. Ila mimi na kipaji, wachawi wachawi ndio wanaona gere. Unakuta maneno kama hayo mama yangu.
kipaji cha kuvaa hereni. Na mimi naviona. Utaniambiaje?
Sasa mama, mbona unakwenda kama vile yani kama unanitukana fulani unanidhalilisha yani mwanao dume lijalo niambie mambo ya lenye lenye ushoga kweli hapo.
Nikudhalilishe nini? Nikudhalilishe vipi? Wewe sasa hivi ni kama shoga kama mwanamke mwenzangu.
Mama. Mama mbona kama sasa?
Na ndio maisha yalobaki kwako sasa, nisubiri nini?
Ah, subiri mama, mbona kama unanitukana sasa? Eh?
Nikutukane nini?
Mambo ya kufa eleni na nini na cheni ushoga umetokea wapi?
Ukweli unauma eh?
Sio kama kweli unauma, naona kama unanikosea, unanitukana bi mkubwa, unajua? Wewe ni mama yangu. Mimi nakustendia, ndio maana sometimes mimi nikipata vichenji na kununua maseke huko na kuleta vijola, vitenge, upendeze mama yangu. Unataka kusikiza wambea wambea na kuleta mbea.
Na kwa ajili hivyo vitenge sijui vijora kwa ajili ya kuiba kukaba ndo naletea.
Unanitukana mwanao, unaniambia mimi sijui
Hivi wewe utakuwa lini mwanangu?
mamangu.
Na maana kukupenda kwangu mimi bure. Bure kabisa. Nishapiga chini tu. Safari njema.
Mama, sikiliza mama, mimi leo natoka na kuleta mizawadi zawadi, wewe usijali mama yangu, niombee dua.
Mimi nenda kakabe kaibe, alafu uniletee hizo zawadi.
Sikiza bi mkubwa, mimi naona cha kuniambia labda ushamaliza. Mimi nimekuelewa.
Nimemaliza eh?
Baadaye mimi nitakuletea vijola.
Nimemaliza eh? Mwanangu umekuwa.
Tena mama unaniombea maneno ya shitu, unaniambia si mambo ya nini.
Haya, asante baba. Umekuwa wewe. Ah, mwanangu mimi Abdalla huyu. Mungu we. Mungu we. Ah.
Oh, kuna binadamu si watu, wamenifanya mimi vibaya.
Basi umesikia mwanangu wewe.
Ndio.
Sasa ndio ile natoka nataka kuachiwa tu. Yule afanda mbei, ni mnamwachia huyu, huyu arudi kituoni. Alafu muda huo mzee wangu mimi ndo kisha nichukua mazingira ya zamani pale, kila kitu nataka nisanuke.
Aya.
Hii sikanirudisha ndani yule jamaa, hiyo siku niliona mbaya kinoma.
Ah, mwanangu hicho kimeo mwanangu. Mwanangu si yule pale pande chogo yule.
Sio askari ya mchogo yule jao, yani kituo kile mimi na yani simkubali.
Yaani yule pale jao usopoa.
Oa mchumba. Mchumba mwanangu. Njoo. Njoo. Njoo basi mama mdogo, njoo njoo njoo.
Utaona supu kavyaka, supu kavyaka kwa
Huyu mwenyewe kwanza mwanangu haina pale kuna jema. Vipi mama mdogo?
Oh, mambo hayo mwanangu. Mwanangu kasi zetu hizi kaka.
Uko poa? Ha?
Mbona unaema unataka kugeuza kati ya wachumba tuko hapa, wachumba tumejaa kibao, unataka kugeuza vipi? Mbona unataka kuzunguka urudi, umetuona unataka kukimbia ugeuza, wakati sisi ndo 770 wachumba.
Watoto 770.
Ndio wenyewe.
Sisi ndo wachumba hapa mtaa mzima.
Ndio wenyewe. Wenye hela eh.
Umeelewa? Unataka kukimbilia hapa mdogo. Hapo sikilizeni mwanangu. Nisikie.
Eh.
Nisikilize.
Ndio.
Nasikiliza kamanda wetu.
Ushe.
Ah?
Kwanza leo shemeji yenu.
Poa.
Au unasemaje mwana?
Haipingwi mwanangu, haipingwi mwanangu.
Au unanipinga? Shemeji yenu.
Haipingwi mwanangu.
Mwanangu
Mwanangu chuma.
Mzuri chuma hii. Sikiliza.
Eh.
Afu leo mimi nataka vipi unajua? Nataka mumsaule mshungi yote.
Oh.
Mimi nataka nimuone live dude. Nimuone vizuri, naweza nikaoa. Mimi mwenyewe naweza nikaoa. Mimi mwenyewe Muislamu vile vile. Naweza nikakuoa. Unajifunika funika.
Funika funika mangu. Naona kabisa mchumba mzuri.
Mtoto mzuri wewe vipi mamdogo? Unaonyolewa Kiarabu wa Kidubai. Ah? Hapo nataka kupita sisi. Sio ndo wachumba wenyewe hapa. Umesikia mamdogo? Si ndo nani?
Oh my God.
Umesikia? Kwanza leo hii mijubajuba yako mimi sitakuona umevaa.
Ndio.
Umeelewa? Yaani kwanza leo mimi natafuta farao wote na kukola tambo na kuletea unakuja bonge la tambo.
Safi kabisa.
Umeelewa mamdogo?
Na kiongozi mtoto mbichi kabisa.
Wewe mke wangu kwanza leo.
Mimi namuona kabisa
Tabu haipingwi,
Umeelewa?
mtoto
haipingwi.
Mimi na shemeji yenu wanangu,
Haina tabu mwanangu,
safi
sawa?
haipingwi.
kiongozi.
Pingwi viongozi.
Haipingwi kaka, haipingwi, haipingwi. Respect, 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 respect.
Basi mwache atembee.
Nenda nyumbani.
Tembea. Huyu anakaa kwa mzee ndevu pale imamu.
Nenda nyumbani mamdogo. Nyumbani.
Chezesha pumbavu wewe.
Kwenda.
Nenda huko afu baba yako marufuku.
Oa kwanza leo yule shemeji yenu.
Poa, haina tabu mwanangu.
Umesikia?
Haina tabu mwanangu.
Kwanza leo yule demu shemeji yenu.
Ya. Wewe sikupingi.
Shemeji yenu.
Yeah.
Haipingwi mwanangu, baridi.
Haipingi. Apiti tena.
Kwanza leo yule shemeji yenu na
Mtoto wa mzee
Sasa
kila kitu.
ndevu.
mwanangu nguo yake yenyewe mwanangu sisi ndo baba wewe.
Acha nibaki.
Yeah.
Shaona.
Anaweza akaja
Ah!
Ndio maana mabisho anayapenda ya
hata mageto.
Mapenzi.
mambo.
Anaweza akaja hata mageto yule.
Amini mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Ah, ana kila muda tu akanuka
Respect mwanangu.
Yule kwanza leo mkimuona msimuonee.
kazi.
Sabrina, nikabu shungi kwapi? Wamekunyang'anya nani?
Wale wahuni wa 770.
Wahuni 770. Twende.
Unajua taifa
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 na Yanga na Ukolo kibao mwanangu.
Mwezi kibao.
Pixel.
Bwana madevu huyo.
Waarabu
Mogadishu huyo mwanangu.
wa mzee vipi?
Naomba nikabu ya mwanangu.
Kaka sister ndugu yake kile.
Kabu.
Ni kabu.
Ni kabu.
Sio wanawake.
Wewe ni kabu hapa.
Simuelewi ujue. Anataka ukolo huyu.
Atukana huyu.
Vipi mzee?
Naomba nikabu ya mwanangu.
Kabu.
Kabu.
Wewe ni kabu hapa.
Sio wanawake.
Anazungumza nini?
Vipi mzee?
Anazungumza nini?
Unasemaje kwani sasa tukuelewi umekuja 770.
Wewe unajua hatukuelewi ujue wewe mzee wewe.
Mzee vipi? Naomba nikabu ya mwanangu. Naomba nikabu ya mwanangu. Naomba nikabu ya mwanangu. Cheza. Kiachezea maji. Utanawa, utaoga, utakunywa. Lakini usije ukasubutu kuchezea moto. Utawaunguza. Utawaunguza.
Oa, wanangu sidharau wanangu hizi.
Wewe kiongozi hapo ndo lini hizo wanangu? Sasa ndio kabisa ndo lini hizi?
Sidharau hizi wanangu hizi. Eh?
Mzee katupigaje yule?
Tukachukulia kama ikakata unasema boya eh?
Kiongozi, inawezekanaje?
Hiyo dharau kabisa hizo eh?
Yaani mtu kabisa anakuja kwenye chama la 770 hapo anatoka vipi? Hana hata ngeu.
Ah, moto.
Ah! Alafu yule mzee yule amshukuru ana Mungu yule mzee.
Ana Mungu huyo. Majini, wewe unafika majini, sikongadishwi ile. Eh.
Yaani leo katika somo amenichekwa ameniboa. Nakuja mpaka kwenye kepu la 770 anatoka tu hivi vipi?
Aibu hii. Hii ni aibu.
Hizi dharau. Kiongozi sio poa.
Ana Mungu. Ana Mungu. Ana yule ana majini.
Hizi dharau.
Ana majini. Ah. Kavu nauma.
Oa, umesikia? Yule mzee ameanzisha bifu.
Ndio mkuu.
Oa, yule mzee ameanzisha bifu. Sikiliza wanangu. Ya. 770 tuongee sana, umeelewa?
Ya.
Ndio. Huyu mzee mimi mkwewe.
Sawa.
Wewe kwanza wewe mimi mkwe?
Mkwewe.
Mimi mkwe?
Mkwewe.
Mkwewe. Oa, mimi namuoa yule.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Sio tuongee sana.
Ya. Mzee mwanangu anazingua kushenzi yani. Ah. Si suni yule. Mwanangu tangu jana nakuona ile, yani kwa sababu yule mzee nini? Anazingua. Zingua kishenzi. Kisubiri dawa iko jikoni mwanangu.
Oi, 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 vipi hapo maniga?
Vipi mwanangu?
Oa utawala.
Shwari mwanangu kama kawaida.
Oa, oa kama kawaida.
Ah.
Oa tembeza mwanangu, tembeza, tembeza tumalizie kishungi iko.
Ya.
Oa vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu. Ah, Nyamwezi mwanangu.
Nyamwezi au vipi?
Juzi vipi sijakuona mwanangu kitaa.
Oa kitu chenyewe. Oa mwanangu, nilikuwepo na dharura, kuna mtoto alizingua mitaa kati. Sema nini wanangu? Oa nimesikia mwanangu unazi kibao yani mwanangu.
Ah. Mzee acha mwanangu yani kaja kwanza nikapona, la pili mimi kula kofi la kushoto mwanangu.
Eh? Ah, sala usinihadisie ba mdogo, usinihadisie hivyo, usinihadisie hivyo, mnaletewaje unyonge mwanangu?
Jamaa yani acha mwanangu kwa yani acha mwanangu.
Mimi nimemind kisheti yani, si unajua zile.
Afu ndezi ndezi tu yani.
Eh.
Kiasi katokaje sijui. Ah.
Akaja hapa hapa mtaani kani yani.
Huyo Alshababi yule mwanangu.
Eh?
Alshababi yule baba.
Imekuwaje hivyo rafiki yangu?
Lakini yani mtamuibukia.
Ah ah, sio kiivo, sio kiivo.
Yule utamuibukia mwanangu.
Sema unajua nini?
Na.
Anje jana niwaambia.
Ya.
Umeelewa?
Ya.
Anje jana niwaambia. Sio kama nimekaa kimya nimemind mimi mwenyewe nimeniuma kinoma.
Ndio.
Sikukwambia.
Ya, niambie mwanangu.
Niliwaambia vipi? Yaani yule mzee alichokifanya au sio? Lazima tufanye nini? Tumfanyie kitu ambacho hatakuja kutusahau maisha yake yote.
Kitu mbaya ya.
Hapo umeongea. Kama ndi kwa sababu eti viguo vipanjabi sio vitandio sio vinini au sio? Sasa mimi nimwambia vipi? Yule dem mimi namuoa. Yaani namuoa kilazi.
Lazima.
Hilo safi mwanangu.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Swala langu mwenyewe kila siku unalijua na tunakaa tunaliongelea. Sasa kwa nini wewe unapenda kila siku mimi nirudie mada? Na unajua kitu gani mimi nahitaji kwako? Mbona unionee hata huruma?
Mimi kuja nyumbani kwako hapana, siwezi kuja. Kila siku nakwambiaga njoo kwa babangu uongee na baba. Mimi siwezi kufanya kitu hicho unachoniambiaga, siwezi.
Nini? Wewe unajua kama wewe ndio mpenzi wangu. Na sina mwanamke mwingine, na ninapokuambia nakupenda na maanisha. Sio kama mimi naongea kitu ambacho cha uongo, umeelewa? Mimi nakupenda na ninakuhitaji. Vipi?
Mbona unaogopa ogopa wewe? Vipi? Vipi wewe ujanja?
Safi baba.
Ah, kwema.
Fresh.
Bwana ndo shemeji huyu. Dogo yani.
Vipi vipi bwana brother, unajuana naye?
Hamna shwari vile.
Fresh.
Kama unielekezi rafiki yangu wewe unazinda. Bado kujanja sasa hivi wangu wa 2000 yenyewe. Poa mwanangu mile. Baadaye basi.
Wewe. Unajuana naye? Sasa mbona unaogopa? Shida ni?
Amna.
Umeona ule? Wewe usimuogope, yule mimi ni kakaangu. Umeelewa?
Kakako kweli?
Baada ya kuzaliwa yeye ndo nafuata mimi. Sio, unaelewa? Sasa mbona unamuogopa yeye? Hamna tatizo. Haya, sawa kama hamna tatizo. Lakini fanya hivyo basi nilivyokuambia.
Ila mimi nimekwambia hivyo hivyo kwamba wewe njoo nyumbani. Mimi sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda kama unavyonipenda.
Ah, basi sawa, hamna shida. Mungu anaendelea huko nilikokuwa naye.
Basi sawa. Haya sawa, safari njema.
Baadaye.
Haya.
Sasa umesikia mwanangu Goliath? Yaani ujue kila nikifikiria, yani ujue maisha ya bongo nishachoka. Yaani ujue mimi hivi mimi niende South mimi nitakosa namba kule.
Ah, mwanangu hapo utakuta.
Ha?
Oa Kinonto, mimi nakwambiaje? Hapo namba lazima upate.
Ndio maana sometimes yaani najifikiria kama pale mtaani nifanye mazingira nipate hela.
Oa kicha yangu mimi nakuelewa.
Oya oya oya.
Huya osh osh osh.
Vipi mwanetu?
Vipi mwanangu?
Oa, sikia huyu alikuwa na mizigo ndio tulikuwa tunaisikilizia vipi sasa?
Ah, mwanangu mizigo nimekosa mwanangu.
Ah, bwana.
Ah, mwanangu. Nimekutana na mambongo hapo kati mwanangu.
Imekuwaje?
Ah, mwanangu tumepurushana hivyo. Wameniachia juu kule mwanangu kwa mzee
Wewe naye mapepe, huyu mwanangu mapepe.
Oe, kwa sadari kule ameingia leo.
Ah, leta.
kwa juu kule mwanangu ameingia ile ni chapa chapa sana watu mikanda, ila mimi ile nikasevu.
Yule mwenye mjumbe yule mtaa jau
Ile mjumbe yule.
Ah, yule mjumbe yule aliyetuletea noma siku ile.
Siku hizi
Ya.
Ah, yule noma.
analeta wazee kule.
Mzinguaji kishenzi mwanangu.
Ah, yule mwanangu mapepe.
Siku hizi anawapelekea mapira kule.
Kishenzi mkuda yule mzee.
Ah, we acha.
Sema nini? Kumbe yule mshikaji mwanangu ile kale kasichana kale mwanangu si mdogo wangu si ana ndo mtu wake kumbe mwanangu.
Acha basi kile kibinti kile. Kile kinapenda kufunika funika kile.
Yule mzee wake yule Suni
Mzee wake Suni yule mwenye midevu kule.
mwenye midevu yule mwanangu. Ndo nikwambiaje?
Bwana.
Ndo ananipanga yani.
Oh, mdogo wako ndo mdogo wako demu ndo ile.
Kwa sababu ile kesi sikaisikia mwanangu.
Kinonto.
Akamwambia mimi mbona brother pale mimi naishi.
Kwa hiyo yani sija, kwa hiyo tuseme shemeji yako yani.
Yani
Yaani unaniambia kwamba mdogo wako anaongea naye fresh. Sasa sikiliza.
na anapanga mipango yote nini.
Mimi hapo hapo napata wazo.
Ya.
Nasikia yule si shemeji yako wewe na wewe si mtu wangu mimi.
Ya. Ya.
Au sio? Yule pale nataka nimtumie mdogo wako anivutie yule binti.
Ya. Haina tabu mwanangu.
Ushanielewa au
Ya.
Ah,
unaonaje hilo swala?
Hilo swala zuri, swala zuri tu.
hilo swala sawa.
Mimi mzee wa mipango ujue.
Wa Kinonto. Kinonto hilo sawa. Hilo sasa sikia.
Yaani mimi
Namsaidia Kinonto kitu kimoja, kumuelekeza.
Ya.
Wewe sasa hapo itabidi uende umpange umseti vizuri yule dogo janja. Au vipi bwana?
Basi ya.
Ambaye ndio mdogo wa?
Mdogo wangu.
Ambaye ndio mdogo wa?
Mdogo wangu.
Unaelewa mjomba?
Naelewa mwanangu.
Oh, hatuna steam. Ila sasa sisi tunamtaka yule dogo janja muelekeze. Sisi umkopisi vizuri. Oh, tumpate yule dogo janja yule wa kike yule.
Basi haina tabu mwanangu.
Yule mchumba yule.
unaelewa?
Alafu yeye ndo karibu kwa sababu ndo karibu yani pale na mdogo wangu yani.
Seti mchongo.
Yaani cha kifupi vipi? Mwambie mdogo wako, wa dogo janja sikiliza. Kuna mchongo wa hela. Sasa sikiliza bwana. Wewe kama vipi?
Ya.
Tengeneza mazingira, au sio?
Ya.
Yule dogo janja kwanza aje tuongee naye.
Sawa sawa.
Tumpange, yani tumpange mdogo wako tumseti, atuletee yule mwali siku moja.
Basi mwanangu haina tabu mwanangu.
Hiyo imeisha.
Hiyo mwanangu imeisha wazee mwanangu.
Wao usipitishe sasa.
Mwanangu nikipata mzigo mwanangu.
Fanya kweli mwanangu, tunakaa hapa tunakusikilizia tupate steam.
Basi poa mwanangu, mimi ngoja niingie hivi.
Poa, tumepoa hapo kwenye.
Fanya hivyo sasa.
Poa mwanangu.
Fanya hivyo.
Au vipi?
Ya.
Hizo mwanangu.
Poa mwanangu sasa.
Kwa tuko wait au si tuchekeche?
Mishale nyewe tuketeni mwanangu sababu wako juu tu hapo wazee.
Au vipi? Unasema kweli?
Ya.
Baruzi.
Ngoja tujikatae, ila fanya kweli hivyo.
Poa.
Au vipi?
Ya.
Leo umeongea point wewe.
Oa mwanangu leo kanifurahisha mwanangu.
Yule dogo atakuja yule.
Oa sema kweli.
Siamini haya lilofanywa mimi, siamini.
Nashangaa mwanangu kwamba kusema ile yule atachimbuka na dogo. Nashangaa mpaka midai mwanangu. Je, mimi jambo mpaka nilimalize ndio nitalizika. Unajua?
Inavyotakiwa ndio inavyotakiwa. Ngoja mlete yule, anakuja yule. Yule mwanetu hajawahi kufelisha michongo.
Oh, si hapa.
Ya.
Ah, mwanangu sana.
Yes, mwanangu damu kama kawaida.
Vipi familia?
Swali mwanangu.
Ah, upo na mdogo
Naona umekuja na dogo janja.
Ya dogo janja mwanangu unajua.
wetu dogo janja, dogo janja, dogo janja.
Dogo janja wangu. Kwanza yani anaambia mwanangu huyu mlee mwanangu huyo.
Usi mdogo wetu, kaa mwanangu, kaa mwanangu.
Kama mwanangu hapo dogo janja mwanangu.
Kaa hapa dogo janja.
Wadogo janja kaa hapo, naona kisheshe yani ile.
She ana kikofia nini?
Mwanangu anagonga Qur'ani huyo.
Au vipi?
Acha bwana.
Yes.
Mwanangu kile kitaa chetu kile chote. Yeye ndo shenga.
Huyu shekhe huyu mimi sinamuona.
Mimi biliani nimejua kwa kupitia huyu jamaa.
Kwa sisi wazee wa Ntole tukipita na
Vipi mdogo wangu?
Fresh brother.
hii na kwa dharau.
Ah, wewe mwanangu mshipa huo.
Ah, mwacha si mdogo wetu bwana.
Huo baba mshipa
Vipi mdogo wetu?
Vipi wazee wa chochote kitu?
Fresh brother tu.
Kama kaa ile ile au sio?
Amani kabisa.
Yeah.
Brother.
Nakubali. Sasa mdogo wangu bwana. Kumbe mwanangu tunasikia una shemeji mtaani hapa na nini eh? Afu mablaza zako si utambulishi wala nini, yani unakula unakausha tu. Sisi ndio kaka zako wenyewe ndio tuambie.
Brother, hiyo swala kaja kaambia.
Si blaza yako amekuja ametuambia oh hoya.
Dogo Janja kumbe na shemeji yenu yule anovaa majuba nini? Demu wa Dogo Janja. Sasa tukashangaa dogo vipi huyu mbona anatuzunguka tuambiwe mdogo wetu mtaani hapa tunakujua.
Yule ni shemeji yenu, lakini shemeji yenu wenyewe yule pale, yani kwamba nahangaika kila siku ni mgumu, yani hatoi mambo.
Ah. Umwa kutoa mambo.
Ni kweli, yani ina maana hata blaza pale alikuwa ni mfusi, mimi nilikuwa na mfusi ndani mtaani, aliponikuta naye nimesimama mimi.
Hiyo sitachukua sana.
Yaani kwa hiyo kuniambia. Yaani ile kakukubalia na nini kila kitu lakini kukupa mzigo ndo hataki au si?
Ndio hivyo.
Ah, sasa inakuwaje sitakuwa nakuchuna wewe tu kila siku.
Sasa hiyo sitakuwa imeisha hiyo.
Sasa sikiliza mdogo wangu.
Mwelekeze.
Sasa tuna wazo. Uje sisi tulikuta tulijua na mpango wa kumuoa au sio eh? Tuchange change vimchango na nini?
Ya.
Sawa. Ila kwa kuwa umesema wewe mzigo wakupi afu anakuruka na kumalizia vyako, sikiliza.
Ya.
Sio nataka tukurahisishie. Cha kufanya iko vipi? Sisi kama kaka zako au sio?
Ya.
Sisi tutajichanga, tutatoa nini? Hela tutaenda kununua vijola, si mabaya, si gani.
Viatu vile viatu vya kunini vile wanasema virefu virefu vile viatu vile.
Akitoka hapo yani lazima akakupe mzigo.
Mzigo.
Tumeelewana mdogo wangu eh?
Yeah.
Kwa fanya hivyo.
Hapa fresh.
Hiyo poa.
Au sio?
Hiyo imekaa fresh.
Ndio hivyo.
Hiyo imeisha mwanangu.
Au si?
Basi wanangu, hilo limeisha.
Au vipi?
Sasa mimi na dogo yaani naenda kwa mdingi.
Baridi.
Unaona eh? Naenda kwa mdingi mwanangu tukamwangalie. Si unajua tena wazee nini baraka zao nini au vipi bwana?
Ama noma, ama noma.
Hilo swala mwanangu
Ama noma mwanangu.
Hilo limeisha.
tutatimba tu au mwanangu?
Baridi.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Poa mwanangu, ngoja nenda dogo janja mwanangu.
Usiogope.
Mablaza nitafanya kama mlivyosema basi.
Au vipi? Usitufelisha sasa, sema usifuate akili za huyu kichwa ndonge inakuwa ina sizi.
Poa bro.
Poa mwanangu.
Bro. Simsema kwenye ile gorofa ile. Ndo nipo hapa. Ah, poa. Ndani.
Sasa mbona unanileta huku tena?
Basi nimekwambia tulia, mbona una wasiwasi?
Hii sehemu inaogopesha.
Usijali, mimi naenda kukupa zawadi. Wewe usiwaze, kuwa na amani, umesikia? Ah, twende. Twende. Sikiliza, usiwe na hofu. Ah, mimi mablaza zangu, punguza pressure, njoo.
Ah. Dogo Janja kama kawa.
Naomba mnipe basi hizo zawadi tulizoongea ili nimkabidhi.
Wewe dogo vipi? Sisi tulielewana tuletee mchumba.
Ah, so makubaliano mnipe zawadi nili nimkabidhi huyo. Sasa mambo mnaoniletea mimi sielewi juu.
Tulielewana tuletee mchumba.
Ah, mablaza.
Sio tu mambo ya zawadi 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 za nini umetuletea malaya.
Wewe mlisema mnaninunulia vijola na viatu, sio nyinyi mka mnaitikia so nyinyi hapa.
Sisi tu hela zetu tumevijua na nini?
Kwa ajili ya mshamba tu mmoja.
Ah, kama hivyo sisi tunaondoka bana.
Kwa ajili ya huyu. Unatoka pia. Tulia. Tulia.
Naomba.
Tulia. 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 Wewe tulia, tulia. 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 Wewe tulia.
We blaza. Blaza.
Wewe vipi? Tulia. Tulia.
Mwache. Mwache hicho mnachokifanya sio kizuri.
Tulia. Unasemaje?
Mimi nawaambieni kweli.
Unachokifanya sio vizuri kivipi?
Wazo unatenda dhambi. Hata Mwenyezi Mungu aruhusu. Uwezo
Mwenyezi Mungu anamjua Mungu wewe.
ukamwingilia mwanamke kama hujamuoa, ile hicho mnachokifanya sio kizuri.
Okay? Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unataka nimuoe au sio?
Ni dhambi mjue mnachokifanya hicho mpaka mtoto wa watu.
Wewe unataka kwa sababu unasema sijaoa.
Kama hujamuoa ile hicho mnachokifanya sio kizuri. Wewe una mbako juu.
Ah, sikiliza, umesikia?
Uwezo kufanya.
Wewe sasa, wewe ndo shehe, wewe ndo baba mdogo, wewe ndo kaka, niozesha hapa.
Blaza usi.
Niozeshe nioe.
Sikia hapo
Niozeshe.
Mr. Mabange.
Yeah.
Kinondo Mabange.
Yeah.
Kinondo Mabange.
Yeah.
Upo tayari kumuoa binti Majuba?
Da, yeye mnachokifanya.
Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Kuanzia leo.
Yeah.
Kuanzia
Leo. Leo.
huyu ni mke wako.
Da. Yeye mablaza juu mnapata
Fanya yako.
Ah, umelizika.
dhambi kweli.
Nishamuoa sasa.
Umelizika vipi?
Tulia.
Mungu apendi ile.
Tulia. Tulia.
Bro. Simsema kwenye ile gorofa ile. Ndo nipo hapa. Hapo. Ndani.
Sasa mbona unanileta huku tena?
Basi nimekwambia tulia, mbona una wasiwasi?
Hii sehemu inaogopesha.
Usijali, mimi naenda kukupa zawadi. Wewe usiwaze, kuwa na amani, umesikia? Twende. Twende. Sikiliza, usiwe na hofu. Mimi mabraza zangu, punguza pressure, njoo.
Ah. Dogo janja kama kawa.
Naomba mnipe basi hizo zawadi tulizoongea ili nimkabidhi.
Wewe dogo vipi? Sisi tulielewana tutee mchumba.
So makubaliano mnipe zawadi nili nimkabidhi huyo. Sasa mambo mnaoniletea mimi sielewi juu.
Tulielewana tuletee mchumba.
Mablaza.
Sio tu mambo ya zawadi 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 za nini umetuletea malaya.
Wewe mlisema mnaninunulia vijola na viatu, sio nyinyi mka mnaitikia sio nyinyi hapa.
Sisi tu hela zetu tumevijua na nini?
Kwa ajili ya mshamba tu mmoja.
Kwa ajili ya huyu.
Kama hivyo sisi tunaondoka bana.
Unaondoka
Unaondoka pia. Kwa blaza.
Tulia. Tulia.
Naomba.
Tulia. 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 Wewe tulia, tulia. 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 Wewe tulia.
We blaza. Blaza.
Wewe vipi? Tulia. Tulia.
Mwache. Mwache hicho mnachokifanya sio kizuri.
Tulia. Unasemaje?
Mimi nawaambieni kweli.
Unachokifanya sio vizuri kivipi?
Wazo unatenda dhambi. Hata Mwenyezi Mungu aruhusu. Uwezo
Mwenyezi Mungu anamjua Mungu wewe.
ukamwingilia mwanamke kama hujamuoa, ile hicho mnachokifanya sio kizuri.
Okay? Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unataka nimuoe au sio?
Ni dhambi mjue mnachokifanya hicho mpaka mtoto wa watu.
Wewe unataka kwa sababu unasema sijaoa.
Kama hujamuoa ile hicho mnachokifanya sio kizuri. Wewe una mbako juu.
Ah, sikiliza, umesikia?
Uwezo kufanya.
Wewe sasa. Wewe ndo shehe, wewe ndo baba mdogo, wewe ndo kaka, niozeshe hapa.
Blaza usi.
Niozeshe nioe.
Sikia hapo
Niozeshe.
Mr. Mabange.
Yeah.
Kinondo Mabange.
Yeah.
Kinondo Mabange.
Yeah.
Upo tayari kumuoa binti Majuba?
Da, yeye mnachokifanya.
Nipo tayari.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Kuanzia leo.
Yeah.
Kuanzia
Leo. Leo.
huyu ni mke wako.
Da. Yeye mablaza juu mnapata
Fanya yako.
Ah, umezika.
dhambi kweli.
Nishamuoa.
Umelizika vipi Mungu apendi ile.
Tulia. Tulia. Tulia.
Oh, kuna binadamu si watu, wamenifanya mimi vibaya. Binadamu hawana utu, wamenifanya mimi vibaya.
Sabrina, mimi najua inauma.
Siamini haya lilofanywa mimi, siamini haya nilofanywa mimi.
Umeona? Hata kama ndo utakaa na mawazo muda wote kama hivi unalia. Unafikiri itasaidia nini? Kama kutokea ishatokea, umeona?
Nalia na moyo, moyo wangu unabubujika machozi, nalia na moyo, moyo, nalia na moyo, moyo wangu umebubujikwa na machozi, nalia na moyo, moyo, moyo.
Na katika dunia hii ndo mitihani. Unaelewa? Imekukuta wewe, sio wewe tu peke yako, wengi ilishawakuta. Na hakuna mwanamke yoyote angefanyia hiki kitendo kama ulichofanyia wewe akakifurahia. Sasa leo siku tatu nzima hutaki kula, hutaki kunywa maji, wewe kazi yako ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu. Kuna maana hata ukilia haibadilishi kitu chochote, kwa sababu ni kitu ambacho kishafanyika. Tutakaa humu ndani mpaka lini? Umeona? Na sijui uko ndani, uko nje huko. Huenda babako anakaa anakutafuta. Na babako kama unavyomjua, akija kugundua ule mzee kama mimi ndo nimekuwa ndani, mimi nitakuwaje? Yani sielewi. Nimekwisha. Ila mimi naomba tu nisamehe kwa sababu mimi mwenyewe sikujua kama wale lengo lao lilikuwa ni vile. Walinilaghai tu kwa sababu sikuwa na akili ya kuwaza kama mimi kakaangu ule kabisa, baba mmoja mama mmoja, mimi anaweza kanifanyia kijinga kama hiyo. Lakini sio muda wote ukae na mawazo. Unaelewa? Kwa na maana haya yote yataisha tu. Na kingine nilikuwa naomba ubaki ndani huko. Mimi niende nje angalau nikaangalia angalia hata mazingira yanakuaje. Maana ni siku tatu tu tuko ndani. Umesikia Sabla? Ngoja basi mimi nikaangalia angalia mazingira ya nje hapo. Afu narudi. Kwa na amani, usilie mtoto, umesikia?
Hivi kijana.
Salama mzee, shikamoo.
Marahaba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Samahani, hivi umenionea wapi binti yangu Sabrina?
Sabrina na siku kama tatu sasa hizi toka tulipoachana madrasa. Hata mimi mwenyewe sijamuona, yani wanajiuliza. Sijamuona kiukweli.
Hata mimi ni siku ya tatu sasa sijamuona binti yangu nyumbani.
Na nimetafuta huku na kule, lakini sijampata binti yangu, ila nimechoka. Sasa nitaenda kwenye vyombo vya sheria,
Unamaanisha kituoni?
ni lazima niende, kwa sababu sasa nalia na Allah, ila lazima niende kituoni. Ndio.
Kuripoti kweli ni muhimu wewe, maana sasa siku ya tatu leo sio vizuri.
Unaitwa Abduli?
Mimi Abduli.
Abduli, naomba unisaidie kunitafutia binti yangu.
Sasa mzee, nitajitahidi kwa hilo kwa kweli.
Basi sawa.
Haya fadha.
Oh, kuna binadamu si watu wamenifanya mimi vibaya. Binadamu hawana utu, wamenifanya mimi vibaya. Siamini haya lilofanywa mimi, siamini.
Sabrina, hii sio sehemu ya kukaa. Mimi naomba tuondoke. Na ndio maana nilipotoka nimekutana na babako. Anakutafuta. Sasa hapa mimi naona kwa usalama wetu mimi na wewe ushakuwa mdogo. Kwa hapa sio sehemu ya kukaa. Wewe cha msingi hapa mimi naomba na wewe tuondoke. Nyanyuka tuondoke. Sio swala kujifikiria tena hapa. Tuondoke bana.
We Sabrina, hivi ulikuwa wapi? Hivi unajua ni jinsi gani nilivyokuwa nakutafuta wewe? Kila sehemu nakutafuta, nimeenda mpaka mochwari kukutafuta. Siku tatu, mtoto wa kike, ulikuwa wapi? Hivi wewe mimi nikufanye nini? Niongeaje ili ujue kama baba ndo kaongea? Ni mangapi babako nakwambia kila siku, kila siku naongea na wewe. Kila siku na mtu akurudia rudia tu. Eh? Kwa unanifanya mimi sina akili? Sabrina, nakuuliza kwa nini unanifanya mimi sina akili? Sabrina, umeanza kujiuza wewe. Sabrina, unaanza kulala na wanaume. Hivi utakuwa mwanamke kweli? Utakuwa ni nani? Utanipa heshima gani mimi? Nitaweka wapi sura yangu mimi? Eh? Sabrina. Hivi Sabrina, unachonitakia ni nini? Hebu niambie unachonitakia ni nini? Nikufanye nini mimi uone mimi kwa nini babako naongea na ukanielewa mimi Sabrina? Eh? Ni mangapi nakwambia? Basi kama sina akili mimi babako, basi nitakuruhusu uende kwa wanaume wako ukakae huko, na mimi nitakuachia lali wewe mwana mtoto wewe. Kwa nini unanitafutia mimi hivyo? Sabrina. Sabrina, sinakuuliza. Sabrina, binti yangu nakujua. Nini kimekupata? Sabrina, nieleze. Kuna mtu yote amekutishia amani, si ndio? Eh? Nini baba yako? Niko tayari kwa lolote lile ili binti yangu nikusaidie. Sabrina, nieleze, niambie mwanangu. Sawa. Sawa. Sawa.
Karibu.
Mzee nakusalimia. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Mzee. Mzee, mimi nimekuja kwako mzee. Naomba unisamehe mzee. Yote ulikuwa ukiniuliza kuhusu binti yako mimi nayajua, lakini nilikuwa naogopa tu kukwambia babangu. Ndio nimekuja hapa nikwambie, mimi unisamehe tu mwanao, nimekosea.
Sawa, nimekusamehe. Naomba nyanyuka. Nieleze.
Mzee, mimi najua kila kitu kilichonikuta kwa binti yako. Na waliosababisha haya yote haya 770. Katika ile kundi la 770, mimi kuna kakaangu pale yupo mmoja ndio yupo pamoja na wale walinidanganya kwamba kuna zawadi watanipa ili nije nimpe mwanao, kwa sababu mzee, mimi mwanao huyu niko naye mahusiano, lakini mzee mimi sije kufanya kitu chochote na huyu mwanao wake au kwa sababu tuliahidiana kwamba nisifanye kitu chochote mpaka nimuoe. Sasa akaniambia niende kwenye ile jumba lao bovu, ndio nikatoka na mwanao tukaenda mpaka kule kwenye mjumba wao. Nilipofika kule, kumbe sio hivyo walivyoniambia, walinidanganya. Nilipofika kule walichokifanya, yaani kiufupi kwamba yaani huyu hapa mzee wamembaka.
Boss! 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 Basi. Kama vile mti unavyokatwa na wala hukuwahi kutoa neno la kudai haki. Mimi sio mti, nitatoa neno la kudai haki, nitadai haki. Wewe kijana, nenda, nenda! Sabina mwanangu.
Hamna leo. Hizi nguo bila kuziweka vizuri hazikauki hizi. Zimejikunja kunja hizi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu baba.
Asante. Nimemkuta Kinondo.
Kinondo, mbona simfahamu? Mimi na mtoto anaitwa Abdalla.
Natumai wewe ndo mama yake.
Sawa, karibu.
Mwanao Amejenga uadui mkubwa sana na sumu ndani ya moyo wangu.
Kafanya nini tena huko jamani?
Haya ndo malezi unayomlea mwanao. Tena nafurahi sana kuongea na mwanamke. Kinondo amemdhalilisha mwanangu. Tena sio kwa kumdhalilisha tu, ameutoa usichana wake kwa kumbaka.
Fanya nini tena? Abdalla kafikia hatua hii. Nakuomba nisamehe
Mama, nitakwenda kuifata haki popote ilipo, iwe mbinguni, duniani ama hata kuzimu. Nitaifata haki na nitakwenda kwenye vyombo vya sheria, nitamshtakia Mungu na nitashtaki hata kwa wanadamu. Lazima nitapata haki ya mwanangu.
baba, samahani. Abdalla kweli ni mwanangu na vitendo hivi anavyofanya navifahamu, lakini kafika hatua hii, babangu, nakuomba nisamehe mimi, japo alotendewa hili ni mwanamke mwenzangu. Akija mwanangu mimi nitakaa naye chini, nitamueleza hili, alafu nitakuja naye kwako, japo sikujui, hata nielekeza huyo huyo.
Leo ndo kaamua kugusa moyo wangu kabisa kwa kumdhalilisha mwanangu. Mama,
Hapa hata la kusema sina babangu, nakuomba nisamehe mimi, nakuomba.
mimi naondoka, ila haki itapatikana kwa vyovyote vile, kwa damu, kwa jasho, kwa lolote lile, haki nitaipata. Mimi naondoka. Alamsiki.
Mbona kafika hatua hii jamani? Laiti babake angekuwa hapa Tanzania, mimi mambo haya bwana nimechoka. Enda kumshtaki wapi sijui anielewe mimi.
Kubwa za sasa hizi bi mkubwa.
We, wapi? Rudi kwanza.
Sasa vipi mama, mimi sikuelewi.
Nasema rudi huko. Hivi wewe mtoto wewe mbona unatafutia matatizo? Hivi wewe
Kwani vipi bi mkubwa, mbona sielewi?
uelewi nini?
Sasa unazuiaje kuingia ndani?
Hivi wewe leo hili kesho hili. Hai, leo kaja ile mandevu kasema umembaka mwanawe. Hivi wewe kweli mtoto mimi unaniweka katika mazingira gani?
Ha!
Hivi wewe mtoto unanitakia nini kwanza? Au unanitakia mimi nini?
Mama, mimi nimebaka. Mimi nimebaka bi mkubwa, mimi nimebaka.
Unaniuliza mimi?
Sio kweli mama.
Ina maana wewe si Abdalla?
Mimi Abdalla sawa, lakini sasa mazingira unaniambia.
Kwa nini unashangaa? Ina maana atoke nyumba zote huko aje hapa yeye chizi? Au kapotea njia? Kamwelekeza nani hapa? Mwanangu, nasema nishakuchoka na tabia zako hizo.
Mama, bi mkubwa nisikilize, nisikilize.
Nisha wewe kelele. Sikiza nini?
Mama, mimi sijafanya hizo vitu. Kwanza nimebaka wapi mimi? Mimi nipo na washikaji zangu, tupo na mishe zetu. Hapa nataka niingie ndani nichukue mazaga yangu tu, kuna sehemu niende hapa.
Tena hawa hawa ndio wanakupoteza mwanangu. Angalia kwanza mazingira unaishi wewe na mimi ni vitu viwili tofauti.
Oa Kinondo, fanya haraka tuondoke.
Kelele huko. Nyewe naongea na mwanangu, siongei na nyinyi. Tena nyinyi ndio mnaopoteza mwanangu. Hakuwa hivi huyu.
Bi mkubwa, sikiliza.
We
Sikiliza mama huyu, msikie. Yaani hawa watu mimi hawanipendi. Mimi sijafanya hicho kitu, mimi nimefanya wapi saa ngapi?
mimi sikusikilizi chochote.
Eti wanangu, mimi nimefanya kitu kama hiyo.
Mimi sio mkubwa.
Sasa wewe mbona unanipokea mama wakati mimi sijafanya lolote?
Lazima nikupokee kwa sababu vitendo unavyotenda hapa si vizuri.
Sasa mimi nimefanya nao watu wana majungu tu, mimi sijafanya chochote bi mkubwa.
Mimi nitaishi vipi kwa? Wewe wanakutengenezea majongo, si ndio? Hivi wewe unaniweka kwenye mazingira gani?
Mama mimi
Kwani usikiwe?
Ya huo.
Yaani ukitoka usirudi tena, utoke moja kwa moja. Pumbavu mkubwa wewe.
Shoga yangu, shughuli tunaifenyeje ndugu zangu?
Shughuli ya kwetu sisi ndio wenye shughuli, shughuli moto moto, shughuli pambe, wenye shughuli ndio sisi hatupoi.
Shughuli ni watu na watu ndo sie, mnalielewa eh?
Ehe, shoga yangu. Si unajua tena sisi wengine warefu kama mangongoti. Lazima hivyo vijora shoga yangu viwe virefu. Sio mnatuletee mijola mifupi hapa. Ukifua tu mara moja vinakuwa vifupi. Vikawa vifupi, ukikifua maji mara moja tu kinaruka.
Nani anatengeza kijola?
Tulia hapo hapo. Ndugu yenu yule.
Hehe!
Ustazati! Ustazati, limemkuta jambo.
Ustazati limemkuta jambo.
Ustazati ana swali, anavaa majuba.
Ustazati wa mchana usiku anaruka majoka huyo.
Cheki
Kujifanya kote kule lakini bado wamekuchafua.
cheki shoga yake macho kama kabana na mlango.
Jamani, sio vizuri hivyo. Kwani yeye kataka leo yeye kesho sie. Unachofanya hata sio kizuri. Hai.
Au nao unataka wamoja nyie? Mbona tuwaelewi ndugu zangu?
Alikuwa anatubananga mwenzio. Amo swali, amo swali na wewe nafiki.
Kwenda huko kumbe wewe na wewe mnafiki tu wewe ulikuwa unakaa hapa kumbe una lolote.
Na wewe sikuletea kijola changu.
Na usije tena hapa.
Na wewe usije kwenye shughuli yangu.
Kwenda huko.
Sina hata habari na wewe.
Siamini haya lilofanywa mimi, siamini haya nilofanywa mimi. Nalia na moyo, moyo wangu unabubujika machozi, nalia na moyo, moyo nalia na moyo, moyo wangu umebubujikwa na machozi, nalia na moyo, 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 moyo wangu nalia na mwanangu, moyo wangu unasononeka, moyo wangu nalia na mwanangu, machozi ya damu, mzimu wa mwanangu umekasirika, mzimu wa mwanangu umekasirika.
Fadhila, usilie shoga yangu, usisikize maneno ya watu, yale yatapita tu, usiwasikilize wao. Basi usilie, leo wewe, kesho wao. Usisikize maneno yao na kuomba. Nyamaza shoga yangu. Sitarudia tena. Nakuahidi. Asante kwa kutia moyo. Sawa, nimekuelewa. Nyamaza basi.
Mzimu, mzimu wa mwanangu, mzimu, mzimu unataka haki yake, mzimu, mzimu wa mwanangu.
Poa vipi mkali?
Mkakali.
Kama kawaida hii.
Ile
Niambie.
Nini mwanangu?
So,
tawala.
Shwari mwanangu.
tawala.
Ah, naona mwanangu.
Dari.
Mimi mwamba tunajua.
Mwanangu mimi niko vizuri.
Ah, kwa vizuri kweli na miguu.
Anazingua, anacheza huyo.
Anaweza kupiga duniani huyo.
Oa. Ndio maana washamba nikiwaikaga hapa.
Hawezi mwanangu, hawezi.
Nikiweka hapa. Oa. Dakika 0 tu yenyewe tuna timu
Akubali.
Nakubali mwanangu.
naye kwa nyuma lazima atoe.
Mwanangu ana mikogo huyu.
Mwanangu wewe unatisha.
Vipi mwanangu?
Kweli.
Sema mwanangu leo nimekuja na jambo ujue.
Jambo gani?
Mwanangu leo. Sikule mtaani mwanangu wewe kuhusu yule dogo.
Yeah.
Tuomfanyie kitu mbaya mwanangu. Mtaani mwanangu kote kumenuka. Yule mdogo wangu mwanangu si kaenda kuomba msamaha.
Ah? Bila kuomba msamaha.
Kwa mzee Ndevu. Na mzee Ndevu kaenda polisi mwanangu kituoni mwanangu, mtaa mzima mwanangu kunanuka mwanangu.
Polisi.
Yaani hapo ndipo hata cha kufanya tu juu yaani sijui inafanyaje mwanangu.
Enda kuleta pila au vipi?
Anataka kutuletea pila mwanangu yaani
Oa.
yake.
Hapo mwanangu sasa tunafanyeje mwanangu? Chekecha mwanangu, cheketua tujue tunafanyeje. Mwanangu Nonto, angalia tujue tunafanyeje hapo.
Oa. Oa, sema nini najua? Hata mimi mwenyewe ujue kama nikilala mtaani sipati usingizi, ujue nawaza hili swala. Unajua kwa sababu gani?
Ya.
Yule mzee na polisi. Au sio? Alafu huyu hapa tulikuwa tunategemea mdogo wake atakataa. Kamkataa yeye.
Kanikataa mimi.
Kwa hiyo ataita mimi huu mdomo. Mimi nachokiona kitu kimoja. Umeelewa?
Ndio, ya.
Nataka tupoteze ushahidi. Nataka tupoteze ushahidi.
Tupoteze ushahidi. Ushahidi?
Mambo madogo tu hayo. Sikilizeni. Sikiliza nikwambie, umesikia?
Ya.
Sheria za maharamia, umeelewa?
Ya.
Mkiwa porini mnawinda, sawa?
Yeah.
Haitakiwi kuchoma choma miti. Kwa sababu moshi utaenda juu.
Sawa. Ya.
Afu moshi ukienda juu ndo nini? Ni ushahidi.
Ushahidi.
Ndio ushahidi.
Ushaelewa?
Ya.
Ndio.
Askari watasema oya, kuna watu msituni.
Sawa.
Sana sisi msala wetu ushahidi ndo yule malaya.
Sikia brother huko.
Malize.
Sasa mbona naona kama tunaongeza shida hivi? Mwanangu Nonto. Mbona kama kesi nyingine tunaanza kununua hiyo kesi?
Amna. Anachosema brother sikiko sahihi kabisa. Iwe demu akibaki, mwanangu si hatuna maisha mwanangu.
Sasa tunaona kama tunaongeza tatizo juu ya tatizo.
Kwa hiyo mwanangu,
Amna.
So yani tunaleta noma tena.
oa wewe. Kwa hiyo unanipinga.
Mwanangu mimi sikupingi. Sema kwa hapo kama unataka kupeli lakini
Sasa kumbe nini? Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Umesikia? Oya, Stopa iko wapi?
Hayupo.
hayupo.
Yupo jela.
Ndio.
Mambanji.
Kispana.
Sikia.
Chado yuko wapi? Yuko jela.
Kapotea.
Unaelewa?
Masaranga kapotea.
Yuko jela. Kipana maisha jela sio wewe.
Kapotea.
Unaelewa?
Ya.
Ndio. Kesi kama hiyo tukienda jela sisi tutakuwa wameayusha. Yule tupotezeni ushahidi.
Poa wanangu.
Yaani kesi ya kubaka jau.
Poa. Haina taabu wanangu. Basi mimi wanangu nimekuja kuleta swala hilo hapo tu wanangu. Kwa vipi?
Basi haina noma.
Au niende home.
Mwanangu fresh.
Nimekuja kupeni taarifa mwanangu, ili yake tukae tu tujipange mwanangu, tusijilei mwanangu tukavamiwa maisha yenyewe machalala ujue.
Haina noma, haina noma, haina noma. Fresh, fresh,
Baridi baridi.
Sawa wanangu.
Baridi.
fresh.
Wasema nini wanangu?
Ya.
Je, mimi kila nikifikiria mchongo ambao nataka kufanya kesho.
Ya.
Uje kesho mimi nitakafanya kitu kibaya sana wanangu.
Mwanangu, sio wewe tu.
Ndio. Umesikia mwanangu Nondo? Sio we, sio wewe.
Sio wewe. Yaani mbona unatukataa?
Au vipi bwana? Sote si tumedhamiria.
Wewe acha mwanangu.
Wasema
Si wenyewe tunataka kufanya hicho kitu kibaya hiko.
sikia.
Ya.
Kutoka tukio nataka tulifanye kesho, ujue lolote linaweza kutokea.
Kutokea.
Linaweza likatokea lolote, pengine wazee wanaweza wakatokea au raia raia wanaweza wakatokea au
Wanaweza akatokea ndio.
Ya.
babake anaweza akatokea.
Ya.
Sasa sikilizeni, kesho mkija lazima tujiame.
Ndio.
Lazima mapanga yawe mengi, visu viwe vingi.
Sawa kabisa.
Sio visu tu.
Ya.
Yaani hapo inatakiwa kwanza tuwe na chuma. Tuwe na chuma.
Sawa. Na chuma, sawa.
Na hapo sasa nini? Kuna manetu hapo. Manetu stona.
Afu katoka Sauzi juzi tu mwanangu.
Sasa kumbe nini?
Hata wiki tatu bado mwanangu.
Chuma ndio uhakika.
Oa yule. Uje stone anaweza akatuzingua kwenye mazingira, tuje mashine.
Ya, tulia
Atupe chuma, atupe mashine.
Mwanangu wewe imepita.
Ya.
Sasa kumbe nini?
Unaweza tukavamiwa mwanangu.
Tunafeli wapi?
Imepita. Yaani lazima tuwe na gani.
Likija pila sisi tunajua tunajitetea vipi.
Wewe utajitetea vipi ya?
Hata babake wewe midevu akitokea.
Lakini mwanangu tunanyosha.
Baridi. Stone sasa tupinge.
Hatupingi.
Hatupingi yule manetu.
Mwanetu.
Ba Sabrina. Ba Sabrina. Ba Sabrina. Nimelikuta tenga ili kule.
Sabrina yuko wapi?
Hata sielewi, nimekuta tu tenga limekaa wenyewe.
Hukumwona Sabrina?
Kumuona wala nini?
Uliliona wapi?
Nimeona tu limekaa pale.
Babu. Ah. Shwari mwanangu. Sema tuna majanga kishenzi yani. Yule dogo mwanangu si tulimbagua, tulipiga mtungo. Sasa baada ya kubaka mwanangu, Kinondo akatoa ule ushauri wake bwana, tummalize yule dogo. Tuue yani tuzimishe ili mradi ushahidi. Baada ya kuona tunasumbuka sumbuka nini? Tukababua mwanangu tukazimisha yule dogo, lakini tangu tuzimishe mwanangu da. Yaani mimi mwenyewe najuta kishenzi, yani hapa cha kufanya yani sijui yani. Basi mtaa mzima mwanangu anajua. Yaani defender yani ngai ngai mwanangu. Yaani hata cha kufanya hapa tukijui mwanangu. Yote akata Kinondo haya, si ndo mkuu wa kambi mwanangu. Ah. Basi ndio hivyo mwanangu, yaani hata cha kufanya tujui yani. Basi poa. Ah, poa mwanangu. Poa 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 poa. Haina tabu. Ah.
Tumekubaliana tumuue dogo. Haya. Yule demu tumemuua. Haya. Tatizo limekuja tena kwa baba yake. Baba yake lazima tu tutafute. Mimi nilisema mimi. Sikuongea. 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 Mimi nimeongea.
Sema kweli bwana. Kufanya mwanangu. Ah. Sasa kitu kizuri kabisa. Mua yule dogo. Kwa msala mkubwa. Yaani hapa cha kufanya. Yaani muda wote mimi naweza nikajikataa wanangu.
Ila wewe si ndio ulikuwa unapiga unanyosha kidole wewe moshi nini na nini?
Lakini kweli
Mimi kijiko nilisema. Sikuongea. Nilisema.
Yule mzee yule ndo jau. Dogo ashakufa lakini father.
Nondo. Unaweza kuongea? Hebu sema neno hapa ili tujue tunafanyaje ndugu yangu. Hapa tumekaa.
Kwa tatizo nini?
Tatizo mzee.
Amebaki nani?
Amebaki pesa na midevu yule mzee. Ona anavyotusumbua.
Oya. Yeah. Tumalizane na mzee.
Sawa.
Sawa. Okay?
Hiyo mimi nakubaliana nini?
Solution mwanangu.
Tumalizane na mzee.
Sawa.
Tumalizane nayo mzee.
Sawa.
Haina haja kupiga kelele.
Sawa.
Kwa hiyo mimi siwapingi. Kwa hiyo mimi siwapingi.
Haina haja kupiga kelele.
Fanye hivyo.
Tumalizane na madevu.
Haina
Fanye hivyo.
Tumalizane na madevu.
Poa poa poa.
Tumalizane na madevu.
Yeah.
Ya.
Unajua kama maji yashamwagika.
Nimesha ya.
Umeelewa? Ili jambo watoto wa karibu wote washakuwa wanajua.
Ndio.
Au sio?
Tunaona bi mkubwa alipowaka kwa.
Mkubwa wangu anajua, mdogo wako anajua.
Ya.
Sawa. Elewa?
Ya.
Na ule mzee madefu naye anafanya nini? Anajua.
Anajua mtoto hatari sana.
Sasa sikiliza. Watu wengine wote ndugu zetu.
Ndio.
Sema ule madevu jao.
Sana.
Umeelewa?
Sana.
Inabidi tumalizane naye.
Hapo umeongea.
Eh?
Ah, hilo umeongea.
Sawa. Bila hivyo mwanangu, yani msala ujue.
Madevu lazima
Auawe.
Nakugea kazi mwanangu. Sawa eh? Yule mzee tumfuatilie A to Z.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Au ABC mpaka yule mzee tumalize. Umeelewa? Na wapakazi wanangu, mpigie mwanetu
Tona.
Mwambie
Ya.
Mazingira yoyote.
Yeah.
Atuletee mazingira, tutampa pesa yoyote.
Hana tabu, hana tabu mwana.
Ongea na Stona.
Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
Atufanyie mazingira kuleta nini?
Chuma.
Sisi ataka tucholeshe, sisi tutamcholesha kwa wakala yule wa CRDB wa mambo ya pesa. Ataenda kuchukua mazingira, sisi tunataka silaha.
Au unasemaje mwanangu?
Hiyo imepita.
Poa.
Imepita.
Hiyo imepita hapa bila kupingwa.
Basi haina tabu.
Mwanangu, ama no.
Ya.
Jitahidini kufanya hiyo.
Poa mwanangu.
Mzee tumalizane na
Malizane naye. Poa mwanangu. Tuondoke.
Hilo usijali.
Tuchimbe mwanangu. Toke babu. Muda huu tunajua tena.
Oh, kuna binadamu si watu wamenifanya mimi vibaya.
Yes mwanangu, yes. Mwanangu. Yeah. Hapa mwanangu tushamaliza. Ndio midevu finish. Mwanangu. Yeah. Hapa tumemaliza kazi. Ah, mzee alikuwa atusumbua huyu.
Vibaya.
Yaani vibaya mwanangu. Usepeni mwanangu.
Nimefurahi sana.
Ya.
Midevu.
Ya,
Mpaka wa milele.
Basi.